Mbinu za kuyatatua, ninabaki na furaha daima.
Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahi kuwa nawe Bwana, kutoa kwako Bwana nipokee, unifundishe kukupenda wewe, ili mwisho nije kwako juu mbinguni. Ninafurahi kuwa nawe Bwana, kutoa kwako Bwana nipokee, unifundishe kukupenda wewe, ili mwisho nije kwako juu mbinguni.
Nilipokuwa si enzi za mababu, wewe ukaja ulimwenguni, ukafa pale juu ya msalaba ili kuyafuta madhambi yangu.
Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahi kuwa nawe Bwana, kutoa kwako Bwana nipokee, unifundishe kukupenda wewe, ili mwisho nije kwako juu mbinguni. Ninafurahi kuwa nawe Bwana, kutoa kwako Bwana nipokee, unifundishe kukupenda wewe, ili mwisho nije kwako juu mbinguni.
Hata nikikosa wewe Yesu upo, nikitubu unanisamehe. Kwa upendo huu unanifundisha kusamehe wanaonikosea.
Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahia kuwa nawe Yesu, Bwana wangu, nakupenda sana. Pendo lako Yesu kwangu la ajabu, pendo kuu lenye utukufu. Ninafurahi kuwa nawe Bwana, kutoa kwako Bwana nipokee, unifundishe kukupenda wewe, ili mwisho nije kwako juu Nikusinga Rugaba nitusiima ebirungi bingi byetuboine, akakanya waitu nitusiima nawe waitu tata tutasaine. Tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere, tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere. Nitutangara kandi nitukyebaza, nituburwe mpororo wetu nomanya, karungi kikuturonka nitukyecura, nitugwa nitwimuka nitusingiza. Nitutangara kandi nitukyebaza, nituburwe mpororo wetu nomanya, karungi kikuturonka nitukyecura, nitugwa nitwimuka nitusingiza. Tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere, tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere. Kanga tumalize nitufakara, okuburwa simi nitukyemanya, byonka n'okurora wetuleba n'otuwa, kisaine tata tukusingize. Kanga tumalize nitufakara, okuburwa simi nitukyemanya, byonka n'okurora wetuleba n'otuwa, kisaine tata tukusingize. Tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere, tukuhoyere mara tukusingize, empundu n'engoma tutere, tukuwasirize mara tukuhabudu, empundu n'engoma tutere, tukukutire tukuzinire ngoma, empundu n'engoma tutere. Etwina mashemererwa, etwina mashemererwa, engonzi z'akasheshe kano azitutungire Ruhanga, amani agatwinago agatuhaire Katonda. Omuturanwa gurungi omunsi yaitu egi, okwikiriza kungi tibyona bituwaire. Etwina mashemererwa,
Tuamke wote jameni, tumpe makofi baba yetu, tumpe makofi. Wa muwe nganja, muwe nganja, muwe nganja. Karibu sana, karibu baba, karibu baba paroko, karibu baba askofu, karibu mapadri. Kilo kyaliko tushemerere twena. Mwenyekiti uwe karibu, mwenyekiti, mwenyekiti uwe karibu, mwenyekiti uwe karibu.
Akina mama vigeregere kwa Mwashamba Baba Askofu, vigeregere.
Kasinge, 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 mnapendeza sana, asante sana. Wewe mwenyekiti uwe karibu, mwenyekiti wa sherehe, mwenyekiti wa kigango uwe karibu.
Kizito, karibu kwa wimbo wa dakika 5. Wakati huo nyuma yenu Kiumro wanajiandaa. Kwaya Mtakatifu Kizito, studio walete. Studio. Studio. Karibu kwaya Mtakatifu Kizito, tupate wimbo kutoka kwenu.
Shukuru Baba Paroko, Baba asante sana. Baraka tulizozipata zinatoka juu yako. Shukuru Baba Paroko, Baba asante sana. Baraka tulizozipata zinatoka Mungu. Baba asante sana. Baraka tulizozipata zinatoka juu yako. Baba Askofu Nduku Shaba, Baba Paroko waitu, otali mwiya Kilimilile akula bonda bonde. Nashukuru Baba Paroko, Baba asante sana. Baraka tulizozipata zinatoka juu yako. Tunajivunia, tunajivunia sisi, tunajivunia baba wetu Deusdedith, tunajivunia, tunajivunia sisi, tunajivunia baba wetu Deusdedith. Malezi ya Mama Torona yametuzalia matunda, Mwenyezi ampe baraka mama yetu Mama Torona. Tunajivunia, tunajivunia sisi, tunajivunia baba wetu Deusdedith, huko uliko, uko juu mbinguni, Mwenyezi akupe baraka, malezi
Wimbo Kiumro mnajiandaa, Kiumro. Wakati huo igizo Kyamara.
Tunajivunia sisi, tunajivunia baba wetu Deusdedith, tunajivunia, tunajivunia sisi, tunajivunia baba wetu Deusdedith. Kyamara twakushukuru baba wetu Deusdedith, kutujengea kanisa, tazama
Na vigeregere wakati wanamalizia. Wakati huo Kiumro na wimbo wenu mna Kyamara, mnajiandaa na wimbo wenu Kyamara. Baada ya Kyamara muungano. Tunapeana dakika tano tano ili wote tuweze ku Mr. Rongino, Father Deus anasema kuna rozari zake anaomba mpatie tafadhali. Mr. Rongino, mpatie rozari Father. Mr. Rongino Mtefunya, tafadhali uonane na Father Deusdedit. Mr. Rongino, tafadhali uonane na Father Deusdedit. Mr. Rongino Mtefunya, tafadhali naomba tuwapigie makofi mengi na vigeregere. Niwakaribishe kwa dakika 5 Kyamara, mtupe wimbo wenu. Wakati huo muungano mnajiandaa. Sorry. Karibu na Kyamara wimbo, wakati huo muungano mnajiandaa. Muungano karibu, tupate wimbo kutoka kwenu.
Kwa ajili ya uzinduzi wa kanisa letu. Makofi wana Muungano, sasa tuwasindikize kwa makofi wakati wanamalizia.
Pamoja naye tufurahie kanisa letu, tufurahie kanisa letu wapendwa. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa siku hii aliyotujalia. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa siku hii aliyotujalia Baba. Ametulinda wewe na mimi, ametulinda Mola, wewe na mimi. Father Deusi, Mola kakujalia katika wito kumtumikieni. Father Deusi, Mola kakujalia katika wito kumtumikieni Baba, kwa mambo mengi, shughuli zenu, maendeleo, shughuli zetu wapendwa, maendeleo, vigango vingi vyote vyamelemeta kwa kuvijenga kwa mtindo wa kisasa. Vigango vingi vyote vyamelemeta kwa kuvijenga kwa mtindo wa kisasa. Baba Omukisi, leo Kyamala, Omukisi, leo Kyamala, Kyamala. Umetujenga na kutuimarisha, shughuli zako zaonekana wazi. Umetujenga na kutuimarisha, shughuli zako zaonekana wazi kweli. Umale bwera ndoa nyingi za kubatiza, ndoa nyingi za kubatiza. Baba paroko wa parokia yetu na fadha wetu msaidizi wa paroko, baba paroko wa parokia yetu na fadha wetu msaidizi wa paroko, kweli kwa juhudi zenu huduma bora zinatolewa, huduma bora Baba zinatolewa.
Twakushukuru kigango cha Mwemage, benchi umeweka na msingi umeweka wewe, wanaosali twatarajia na kigharama. Ee Baba, wewe watembelee Baba, Baba, Baba watembelee.
Wape makofi mengi na vigeregere. Wanaitwa kwaya ya Muungano. Studio, naomba waondoe uwanjani. Makofi mengi na vigeregere wakati wanaondoka. Kamati tendaji ya Kigango, karibu tuweze kupata risala. Wakati risala inasomwa, niombe wakati risala inasomwa, Awaka Kigango, karibu kwa risala.
Parokia ya Msalaba Mtakatifu Kilimilile, Kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua Kyamala, tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022. Risala kwa Baba Askofu katika kubariki kanisa Kigango Kyamala. Kristo tumaini letu. Mwashamu Baba Askofu, tunakukaribisha sana katika kigango chetu. Tena tunakupongeza kwa kukubali kuweka jiwe la msingi la jengo letu la kanisa letu na kukubali kufika leo kubariki kanisa ambalo tayari limemalizika kwa ujenzi. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwezeshaji wa yote. Pia shukrani zetu nyingine ni kwa Baba Paroko Father Prosper Atuhire aliyetoa tamko la uanzishwaji wa kigango hapo tarehe 5 mwezi wa 8 2015, siku ya Jumatano, alipokuja kwenye misa ya mavuno. Hii inatukumbusha mwaka 1987 Father Laurenti Rugarabamu ambaye sasa ni marehemu aliyetoa tamko kuwa Kyamala tuombe tupewe kigango kwenye misa ya mavuno. Tukaogopa kutoa ombi hilo. Shukrani zetu pia kwa Baba Askofu aliyeweka jiwe la msingi hapo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021, siku ya Ijumaa. Baba, asante. Shukrani zetu pia kwa Baba Deusi Byabato ambaye ni mfadhili wetu mkuu. Pia shukrani zetu ziwaendee masista wetu ambao wamejitoa kwa hali na mali jana kukaa na kukesha usiku kucha kwa ajili ya maandalizi ya shughuli hii. Tunamshukuru baba yetu Father Deusdedith Byabato ambaye ni mfadhili mkuu aliyetununulia ardhi hii ni kutujengea kanisa zuri na kutujengea kanisa zuri sana, kwani sisi wa Kigango hatungeweza kwa nguvu zetu wenyewe. Shukrani zetu pia kwa wafadhili wa ndani na nje ya parokia ambao hatuwezi kuwataja wote kwa majina. Tunamshukuru mama yetu Matrona kwa ufadhili wake wa hali na mali. Shukrani kwa waumini wa Kigango Kyamala kwa michango ya kufanikisha ujenzi. Tunawashukuru wanakamati ya ujenzi, kamati ya Kigango kwa ushirikiano wao, fundi wetu wa ujenzi. Mwashamu Baba Askofu, kigango chetu cha Kyamala, jumuiya zetu zimeimarika, zimekuwa na mwamko mzuri, pia na familia zetu. Wakristo wanapokea sakramenti wakubwa kwa wadogo. Maombi. Tunahitaji yafuatayo ndani ya kanisa letu.
Misale ya altare moja thamani yake ni shilingi 150,000. Mapa za altare kubwa tatu thamani yake ni 300,000. Mavazi ya misa rangi zote thamani yake ni shilingi 600,000. Sanamu ya Mtakatifu Josefu thamani yake ni shilingi 100,000. Jumla ya kuu ni shilingi 1,250,000. Mwisho, tunakutakia utume mwema na safari njema kwa wote uliofuatana nao urudipo jimboni. Mwenyezi Mungu awatangulie pamoja na wote tuliofika hapa tufike salama majumbani mwetu. Imeandaliwa na kamati ya Kigango na kusomwa na katibu wa Kigango. Kristo.
Tuwapigie makofi na vigeregere wana Kigango na Risala. Ngoma Kaiza, mnajiandaa dakika tatu tatu, na baada ya hapo tunakwenda kwenye zawadi.
Naomba nifanye marekebisho.
Yeah.
Tujitahidi kwanza tufuate ratiba. Karibuni akina mama WAWATA, na WAWATA watakapomaliza tunaanza zawadi.
Okay.
Asante akina mama WAWATA. Bado mna wimbo mwingine? Haya, karibu.
Studio.
Wageni wetu, jongeeni kigango chetu Kyamala twakujenga, imani yetu yajengeka, jumuiya zetu zaimarika, baraka zake twapokea. Karibuni wageni wetu, jongeeni kigango chetu Kyamala twakujenga, imani yetu yajengeka, jumuiya zetu zaimarika.
Tabata mnaziona. Ujako Tanzania, utazikuta shule nyingi. Bali shule ya
Kamati tendaji ya Kigango mnajiandaa na zawadi yenu mkifuatiwa na vyama vya kitume vyote vya parokia.